Hapa tuko jimbo la Bumbuli, jimbo ambalo linaongozwa na mbunge Mheshimiwa January Makamba, waziri wa nishati wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyoeleza awali kwamba jimbo la Lushoto pamoja na biashara zingine zote zinazofanyika ya mazao ya mboga mboga na matunda, zao kuu kwa wilaya hii hasa jimbo la Bumbuli ni zao la chai. Hapa tuko kwenye moja ya mashamba ya chai ambayo ni hii hapa. Hii ni chai, sio kwamba ni majani ni ya mbuzi, hapana, hii ni chai. Na kwa miaka 8 tulikuwa na kiwanda kinaitwa Mponde, kiwanda cha chai Mponde ambao kiko hapa Bumbuli, tutaenda kukitembelea. Kiwanda kile kilikuwa chini ya wawekezaji, wawekezaji walishindwa kukiendesha. Lakini kwa sababu ya umuhimu wa zao la chai kwa wilaya hii, serikali ikafufua hicho kiwanda cha Mponde chai, kimefufuka sasa, kinaendeshwa kwa 100% na mifuko ya hifadhi za jamii za Tanzania. Hauko constant. Nataka niwaambie kwa sababu ya umuhimu wa kiwanda hiki na kwa sababu serikali inataka kuweka umeme wa uhakika katika wilaya ya Lushoto, tumepokea wataalamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri January Makamba ambao wamewatuma wilaya ya Lushoto, wamekuja kusaini ofisini kwangu, wametembelea eneo la kuweka mtambo wa kuongeza nguvu ya umeme na mtambo wa kupoozea umeme, na tayari wameanza kuongea na wananchi ili wafidiwe njia ambayo umeme utapita, huo umeme mkubwa, na sehemu ambayo itajengwa huo mtambo wa bilioni 400, na tayari watu wameshaanza kufidiwa. Kwa hiyo swala la umeme, na kwa sababu waziri ni waziri, ndio jimbo lake na kiwanda hiki kinategemewa na wananchi wake, mradi huu ameniambia ukamilike kwa haraka sana ili kusiwe na shida ya umeme katika wilaya ya Lushoto. Na kwa hili nasema Mheshimiwa January tunamshukuru sana. Sio kwa sasa wakulima wameongezewa uwezo na wameongezewa kipato. Lakini vile vile mambo ya TRA wilaya ya Lushoto, wao wamefungua akaunti ndani ya wilaya ya Lushoto, wako kwenye benki za Lushoto. Kwa hiyo mapato ya kiwilaya kama TRA, mapato ya serikali yatakuwa yameongezeka. Lakini vile vile ajira ya kudumu, ajira ambayo ni ya permanent hapa wako tarajiwa kuwa na watu 79, lakini katika kwa ujumla wake ajira zaidi ya 300, kwa sababu huko wanakovuna chai wale vibarua nayo ni ajira, ni ajira za muda, wakati wa kupalilia, wakati wa kupiga dawa, wakati wa kuchuma chai lazima kuwe na vibarua. Kwa watu zaidi ya 300 watakuwa na ajira kila siku, kwa hiyo kipato chao kimeongezeka. Kwa hiyo tunaendelea kusema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi magumu, maamuzi mazito, lakini maamuzi yenye heshima, yenye faida kwa wananchi wa wilaya ya Lushoto, halmashauri ya Bumbuli na kata zake.
Kwa kweli, kwanza tuwashukuru kuja kuona, ili hata watu walioko nje ya hapa waweze kuona kwa macho, kusikia. Tunashukuru serikali kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba haya yaliyofanyika hapa na uamuzi huo wa serikali wa kuchukua hiki kiwanda na kukifanyia haya yote ya ukarabati, kukirudisha hadhi yake kwa ajili ya wananchi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wakulima ni wengi katika halmashauri ya Bumbuli. Kwa wakulima tunaowajua wako zaidi ya 4,000, 5,000 mpaka 6,000. Miongoni mwao kuna watu waliokata tamaa katika kipindi hiki cha mpito cha miaka 10. Lakini sasa kwa haya yaliyofanyika, haya ya ukarabati toka mwaka jana, ziara za viongozi, kauli za viongozi zilizotoka, juhudi kubwa aliyoonyesha Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa January Makamba, ahadi aliyotoa kwamba atapambana mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba
Mpaka sasa tayari tumeshaanza uzalishaji kupitia kauli na agizo tamko la Mheshimiwa Daniel Chongolo ambayo ilikuja ikafuatiwa na Mama Waziri Ndalichako. Sasa hivi tumeshaanza uzalishaji toka tarehe 2 mwezi wa 9 tumeshaanza majaribio ya kwanza ya uzalishaji ambayo mpaka sasa tumeshasaga kilo tani 27,000. Katika uzalishaji huu mashine tumekuwa tukiziangalia zinaenda vizuri, changamoto za hapa na pale za breakdown za hapa na pale tayari tumeshazitatua, na katika uzalishaji huu tuliofanya mpaka sasa tayari tumeshapata na masoko ambao masoko yetu kwa sasa yako Pakistan, na tumeshachukua sampuli na tumeshampelekea mnunuzi ambao vibali ambavyo vyote tayari tumeshavikamilisha. Kuna vibali vya OSHA na OSHA washakuja kufanya inspection, lakini vile vile kuna watu wa Wa TBS, kuna BRELA ambao tumeshasajili kampuni. Kwa hiyo sajili zote ziko tayari na sasa tayari tumeshaanza uzalishaji taratibu. Kwa kweli pasipo maamuzi ya serikali kuweza kufufua hichi kiwanda ingekuwa ni ngumu, kwa sababu shares ni serikali 100%. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kuweza kuturudishia tena kiwanda. Labda nitoe wito mmoja tu kwa wananchi ambao ni wengi ni wakulima. Tunaomba wakulima sasa, kwa sababu kiwanda kiko tayari, waamini kwamba tayari kiwanda kipo kwa ajili yao. Kwa hiyo kuna uhakika wa soko na wenyewe waongeze nguvu kule mashambani ili waweze kuchuma majani ambayo yaliyo bora, ambayo kupitia majani hayo bora kutoka shambani ndiyo yataweza kukinusuru hichi kiwanda, kutokana na kwamba kiwanda kitaweza kupeleka chai iliyo bora sokoni na kitapata faida kwa ajili ya kujiendesha. Ni au tunaweza tukasema ni tanuru ambalo tunalitumia kwa ajili ya kupata mvuke. Sasa hii inaitwa fire tube boiler kwa sababu hapo katikati ni sehemu ambayo tunaweka moto na surrounding hii tunayoiona ni maji. Kwa hiyo unapokoka moto hapo maji yanachemka, maji yakichemka mvuke unatoka. Kwa hiyo ile mitambo kule juu, pipe zile ndio pipe ambazo zinavuta sasa huu mvuke kwa ajili.
Mimi ni mkulima wa zao hili la chai na nimeanza kulima zao hili zaidi ya miaka 20 iliyopita, lakini changamoto ambayo tulikuwa tunakumbana nao ni kuhusu kiwanda. Kiwanda cha Mponde kilianza kufa tangu mwaka 2013 baada ya wawekezaji kushindwa, lakini tulikuwa tunalia na kulalamika kwamba sasa sisi tutaishije katika nchi hii ya Tanzania. Ndio Mheshimiwa Rais akaliona hili, ndio kiwanda kikafufuliwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuliangalia zao la chai kwamba ni zao ambalo linaingiza hela za kigeni, na sisi tunamuunga mkono na tunaiomba serikali ifanye kila jitihada kutuletea mali nani hii vitendea kazi, mathalani mbolea, pembejeo za kila aina, visu na nini. Kwa hiyo hilo tunamshukuru Mheshimiwa Rais.